Mradi wa maji Lusanga ambao unahudumia vijiji vitatu na wakazi zaidi ya 6,000 na umegharimu zaidi ya milioni 660, manake kuna senti pale kidogo, lakini una jumla ya vituo 22 na matanki 4 ikiwemo sekondari ya Mnyuzi. Kwa hiyo mradi huu umeenda kutatua changamoto ambazo wakabiliana nazo wanawake, vijana, watoto na akina baba katika kutafuta maji. Sasa hivi wanaweza kushiriki kwenye shughuli zao za kiuchumi, lakini pia wanaweza kuimarisha masuala mazima ya usafi wa mazingira na usafi binafsi.
Wananchi wa kijiji hiki kabla ya mradi huu walikuwa wakichota maji kwenye mto Ruvu. Kuna mamba, ni hatari, kuna viboko, lakini tabu hiyo sasa inaondoka baada ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kutoa milioni 682 kukamilisha mradi huu. Ni mradi utakaowasaidia sana wananchi wa Lusanga, hasa wakina mama na watoto wetu, ili wapate maji kwenye mazingira safi, salama, lakini na wenyewe pia wawe salama kwa ajili ya maisha yao. Tunaishukuru sana serikali. Wito wangu kwenu wenzangu wa Lusanga na Mnyuzi, kama mwakilishi wenu, tushirikiane pamoja kuendelea kuvilinda vyanzo vya maji, lakini kuulinda mradi huu kwa ajili ya manufaa ya kwetu sisi wenyewe.
Mkuu wa wilaya, niendelee kukumbusha hii mamlaka ya maji RUWASA. Kuna hizi jumuiya wanaziita CBUSO, hizi jumuiya za watu wa maji. Hao ndugu zetu wa RUWASA wanajisahau mheshimiwa. Kuna mahali nimetoka huku pengine hawajajisahau kwa sababu kama mradi bado kapya. Huko nilikotoka ambako miradi tayari ni mikongwe, miradi na muda kidogo, watu wanajisahau mheshimiwa, wanajisahau kwa mtindo huu hapa, kwa sababu kuna hizo jumuiya, unasikia kashaiachia jumuiya, operator mtu wa jumuiya, sijui nani mtu wa jumuiya, kila kitu mtu wa jumuiya, basi wanahususa mradi. Siku ukienda kutembelea mradi, unaona kwenye ile pump house tulipoingia mle ndani, huwezi ukaingia pale. Unakuta buibui wamejaa kila mahali, popo mle ndio makazi yao. Haya, achana na huko. Kwenye chanzo chenye ukienda labda kwenye tenki kule, mambo ovyo ovyo. Yaani nyasi chungu mzima, akusafishwi, akuangaliwi. Watu wamejisahau. Bwana, nyinyi mmepewa dhamana na serikali ya kusimamia maji. Simamieni maji. Hizi jumuiya zinawekwa kwa lengo za kutusaidia saidia. Sasa tusijisahau. Tuwasimamie, tuwaelekeze, tusiwasusie. Sasa hivi sasa kama ukiwasusia wote wanafanya kazi gani sasa? Tusimamie miradi yetu. Ndugu zetu wa CBUSO, kazi nzuri mnafanya, lakini hawa ndio wamepewa dhamana na serikali. Lazima wafanye kazi yao. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niendelee kuwakumbusha ndugu zangu wa Rusanga kuhusiana na swala zima la kutunza miundombinu. Nchi yetu sasa hivi inakuwa ndio maendeleo. Sasa tumeamua kuleta haya, na wale wenye uwezo wao mnaruhusiwa kuvuta mpaka nyumbani kwako hadi chumbani kwako, wewe weka maji tu. Zote hizi ndugu zangu ni juhudi za Mheshimiwa Rais kutambua kwamba sisi tupo. Hongera sana ziende kwake, hongera sana ziende kwa Mheshimiwa Rais kutambua umuhimu wa Watanzania.